Mtu kuitwa imamu katika jamii ni mtu ambaye amepewa jambo kubwa sana, kubwa kabisa kabisa, si cheo cha kuchezea chezea, na yeye ni masuli, ataulizwa mbele ya Allah juu ya aliyowaongoza kama atakavyoulizwa mwingine yoyote aliyepewa jukumu. Kama tunavyosoma katika sunna, watu wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa juu ya kile ambacho amekichunga. Imamu ni mmoja wapo. Hataulizwa tu juu ya maamuma wake, lakini ataulizwa juu ya jamii iliyomzunguka. Kazi ya msikiti wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam imetofautiana sana na kazi za msikiti katika enzi zetu, kwa sababu ya kwenda nje na mafunzo sahihi ya Uislamu. Kazi ya msingi ni hiyo, kuendesha swala. Lakini kazi nyingine, msikiti ni taasisi ya taaluma, taasisi ya elimu. Hebu kila mtu ajiulize, imamu na msikiti wake, wajibu huu unapatikanaje katika jamii iliyozunguka pale alipo? Je, msikiti wake ni kituo cha elimu na jamii inapata maarifa pale ya kumtambua Allah na kuitambua ibada yake mtu ili aifanye kwa usahihi? Misikiti yetu inafanya dhima hii? Kama haifanyi, basi wajibu wa imamu kuhakikisha hilo ni lake na alisimamie. Akifika msikitini kwake aeleze wazi wazi, jamani, mimi nilikuwa katika mafunzo maalum na moja miongoni mwa mambo ambayo nimetakiwa niyasimamie katika jamii ya Waislamu wanaoswali hapa ni kujenga taasisi ya elimu ndani ya msikiti huu, na aanze mara moja. Kinyume chake msikiti utakuwa hautekelezi kazi yake kabisa kabisa, kwa sababu huwezi kwenda kufanya ibada wakati ibada unayoifanya hujui. Na waumini tunaingia tu misikitini kuinama na kuinuka, hata hiyo swala wenyewe hatuna mafunzo nayo. Hii ni hatari na ni kazi ya imamu kulisimamia hilo. Mnasaba wa mafunzo yaliyotolewa, tarbia. Tarbia lina tafsiri nyingi sana. Sisi walimu neno tarbia tunalitumia kama education, kwa maana ya kwamba ni mbinu mbalimbali za kuimarisha, yani ni mbinu za kufundishia. Taaluma ya ufundishaji ile ndio inaitwa tarbia. Lakini tarbia kwengineko hutafsiriwa kama malezi bora. Kwa hivyo vyovyote itakavyotafsiriwa, tarbia ni jambo muhimu sana. Mbinu za kufundishia, mbinu za kuishi na watu, njia bora za kukaa na watu ni jambo muhimu sana. Imamu anafuatwa na watu wengi wanapokutana na matatizo. Maana jamii zetu mpaka ukutana na tatizo ndio mtu anakuja. Kakorofishana na mkewe nyumbani ndio anakujia imamu. Hapa vipi hapa ishakuwa talaka hii. Lakini hayo hayo wanaotujia lazima tuyasolve kwa njia za hikma kubwa kabisa na heshima ya hali ya juu, ili jamii itukubali kwanza. Huwezi kuwa imamu mpaka ukubalike katika jamii. Sisi ni wanadamu tunaotumbukia katika makosa ya aina mbalimbali, makosa ya aibu na fedheha mara nyingine, lakini kwa imamu inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Katika utani, katika kijiji chetu kule ambako nimezaliwa, maimamu na maamuma zao huwa wanataniana. Wale maamuma wanaambia maimamu kwamba likimfika mtu wa kawaida huambiwa makusudi, lakini kwa imamu huambiwa kaingia kwenye mtihani. Sasa hii mitihani hii ambapo maimamu wanaweza kutumbukia kama wanadamu wengine, basi sisi tunatakiwa tujitahidi zaidi kupambana nayo na kuyaepuka, kwa sababu akiaibika imamu basi jamii na msikiti wote ushaibika. Mtu wa kawaida anaweza kufanya makosa mara 10 asisemwe chochote kwamba kafanya kosa, lakini imamu Mimi ninachokusudia kusema kwamba jamani, tujitahidi sana kupambana na yani kujiepusha na makosa ambayo yanaweza kutuharibia heshima yetu na ikavuruga mustawa wa ibada ambazo watu wanafanya. Watu mpaka misikiti wanakimbia kutokana na baadhi ya watu wanaoswalisha ndani ya misikiti. Sema anaswalisha yule, pengine kafanya kikosa kidogo mara 10 au chini ya zaidi ya mara 10 kuliko wanavyofanya wale wanaomkimbia, lakini kwa sababu ya cheo chake na ile gua alilolivaa la uimamu, basi anasababisha yani inakuwa ni fedheha zaidi kuliko anavyofedheheka mtu mwingine. Huyo anayekimbia ni muovu zaidi kuliko yule ambaye anakimbiwa, lakini yeye ndio imamu. Kwa hivyo hapo nakusudia kusema kwamba kuna haja ya kujilinda sana na yale ambayo binadamu yote anaweza kutumbukia, na lazima tuhusiane juu ya jambo hilo ili kulinda ule ustawi au ile heshima ya uimamu, ili maamuma wetu wawe na cha kuiga, kwa sababu sisi ni viongozi na lazima tuwe uswatun hasana, kigezo kilicho bora zaidi. Na mwisho ambalo ndio muhimu zaidi, jamani, nembo ya uimamu na pambo la swala na heshima ya mtu kama imamu ni uwezo wake wa kuisoma vyema Qur'ani. Kwenye Qur'ani hapo ndo kwenye uimamu. Na nimeshuhudia misikiti mingi sana watu wanagombana juu ya uimamu, na wala yule anayetaka uimamu si kwamba ni bora katika kusoma Qur'ani. Kwa hivyo sisi kwa kuwa tushachukua uimamu au tumepewa uimamu au tumeaminiwa, kila mtu kapata uimamu kwa namna yake. Kuna wengine kwa sababu wazee wake walikuwa maimamu, kuna wengine kwa sababu ya usomi wao, wengine kwa sababu ya umashuhuri wao, wengine kwa sababu ya ubabe wao, kwamba yeye akishafika pale anaingia mbele kule hakuna mtu anayemtoa, yeye ni imamu. Sasa yoyote.